Pamoja na kazi nzuri iliyofanyika, ninawataka UCSAF kuendelea kusimamia kwa karibu ujenzi wa minara ya mawasiliano ambao unaendelea na kuhakikisha vijiji ambavyo havina huduma za uhakika za mawasiliano ya simu hadi sasa vinapata mawasiliano. Wananchi wetu wanayo haki ya kupata mawasiliano ya uhakika wakati wote ili waweze kushiriki kikamilifu katika shughuli za kijamii na kiuchumi, na hasa katika kipindi hiki ambapo huduma nyingi zinawezeshwa na huduma za mawasiliano. Kwa hiyo mjitahidi, mmefanya kazi nzuri sana, lakini sisi kama viongozi bado hatujaridhika, maana kuna sehemu za nchi yetu bado wananchi hawawezi kupata mawasiliano ya haraka. Jambo la pili, naiomba wizara ishirikiane na wadau kuona uwezekano wa kuiongezea UCSAF uwezo. Kwa hiyo ukiacha fedha za serikali, hebu mshirikiane na wadau kupata fedha na rasilimali nyingine ili kuweza kufikisha huduma ya mawasiliano katika maeneo yasiyo na huduma ya televisheni au redio hapa nchini. Na njia mojawapo, Mheshimiwa Waziri, tumezungumza hapo pembeni, mojawapo ni lazima mashirika na taasisi za mitandao zishirikiane, badala ya kuwa kila taasisi inakuwa na minara yake, basi minara hiyo itumike kwa pamoja, na hivyo tutaokoa gharama na tunaweza tukajenga minara mingi zaidi katika nchi yetu. Kwa hiyo muone namna ya kushirikiana kuwezesha wananchi wenzetu kufikiwa na huduma za mtandao. Ninachosema ni kuwa sekta binafsi inayo nafasi kubwa ya kushirikiana na UCSAF katika utoaji wa hizi huduma. UCSAF iendelee kutekeleza miradi ya kuongeza uwezo wa minara. Nadhani kwa Kigogo tunasema upgrade. Kwa hiyo na hasa kutoka teknolojia ya 2G kwenda 3G, 4G na hata 5G kama ambavyo umeeleza Mheshimiwa Waziri. Na kwa kweli nawapongeza UCSAF kwa kukamilisha mradi wa kuiongezea nguvu minara 207 ambayo ni miongoni mwa minara iliyojengwa kwa ruzuku ya serikali kupitia UCSAF, ambayo ilikuwa katika teknolojia ya 2G kwenda 3G na 4G na kuanza kutumika kutoa huduma za internet. Napenda kusisitiza UCSAF iendelee kuiongezea uwezo minara iliyosalia ili ikiwezekana tuhame kabisa kutoka kwenye matumizi ya minara ya 2G na kuhakikisha huduma za mawasiliano na internet zinapatikana kwa wananchi wote mijini na vijijini. Na kama nilivyosema awali, huduma nyingi za jamii hivi sasa zinawezeshwa kwa kutumia internet. Kwa hiyo hatuna budi kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma hiyo. Jambo la nne, UCSAF na waomba mjipange kuongeza misaada ya vifaa vya TEHAMA na hasa kwenye shule za umma ili kuongeza hamasa kwa wanafunzi kupenda masomo ya TEHAMA na kukuza matumizi ya internet katika taifa letu. Sasa nilifahamishwa kwamba mpaka sasa UCSAF imefikia jumla ya shule 1121 ambazo zimepatiwa vifaa vya TEHAMA ambavyo kila moja ilikuwa inapata kompyuta 5, printer moja, projekta moja kila shule. Kwa hiyo ninatoa wito kwa sekta binafsi pia na sekta ya umma kushirikiana na UCSAF kuongeza idadi ya shule na vifaa vya TEHAMA ili kuwawezesha watoto wetu wa Kitanzania kujifunza kwa urahisi zaidi.
Mawasiliano nchini inakuwa. Kwanza ni kuhakikishie iko salama. Mmetuamini, mmetupa kazi hii, umri wetu unatudai tufanye vizuri. Lakini sisi wenyewe mliotupa wajanja kidogo, tunasukuma mambo yanakwenda salama.
Kuko salama, ukuaji wake ni mkubwa. Mwaka 2002 tulikuwa na laini za simu milioni 51. Mwaka huu juzi TCRA wametoa takwimu, tuna laini za simu active milioni 72. Ongezeko ni kubwa sana, kutoka milioni 51 tuko milioni 72. Lakini tuna akaunti hizo ambazo nilikuwa nasema laini za simu zenye akaunti zinazotumia mobile money. Mwaka 2020 tulikuwa na akaunti milioni 32. Takwimu za juzi tumefikia milioni 53 laini zinazotumia mobile money. Maana yake ni kwamba wale watu ambao walikuwa wameachwa nje na mfumo wa kibenki, uchumi wao usingekuwa sawasawa kama tusingewaingiza kupitia huduma za mawasiliano. Lakini pamoja na haya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, minara mingi inayojengwa, ile iliyojengwa zamani yenye teknolojia ya 2G kupitia UCSAF, tunai upgrade sasa inakwenda 3G, 4G na Tanzania tumeweka 5G. Na wakati tunaanza walisema Nape hakuna business case. Lakini nikupe taarifa Makamu wa Rais, mpaka leo tuna minara zaidi ya 600 na kitu inatumia 5G katika nchi yetu, na uwekezaji unakwenda vizuri. Watanzania zaidi ya milioni 36 wana uwezo leo wa kupata internet na wanazitumia.
Kwa kuwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaelekea maadhimisho ya miaka 60 ya muungano wetu adhimu duniani na Afrika in particular, naomba nielezee context ya mafanikio kwa upande wa mfuko huu kwa upande wa Zanzibar. Kwa kipindi cha miaka michache iliyopita, kuna minara 47 imeweza kujengwa kupitia mashirikiano makubwa baina ya wizara zetu mbili, hasa mawaziri wetu hawa, kakaangu Nape na Mheshimiwa Dr. Khalid kwa upande wa Zanzibar, na cha pili ni ujenzi wa vituo 11 vya TEHAMA kwa Unguja na Pemba. Na vituo hivi vimekuwa vina msaada sana, yani msaada mkubwa kweli, kwa hasa kwa vijana katika mafunzo ya TEHAMA ambayo yanatolewa katika vituo hivi, lakini vile vile kwa umuhimu wake na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na mawaziri wetu hawa, sasa hivi Fumba katika miongoni mwa vituo hivi kuna mafunzo maalum ya kidijitali yanatolewa kwa wanawake. Na kwa kipekee na mwisho leo asubuhi tulikuwa tunawasiliana na Mheshimiwa Waziri kwa kushirikiana na wizara zetu hizi mbili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunatarajia wiki ijayo tutakuwa na semina kubwa mbili ambazo zitafanyika kwa uratibu wa wizara zetu mbili kupitia mfuko huu. Ya kwanza watafanyiwa makatibu wakuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na ya pili itakuwa kwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi.